Haleluya tena mtu wa Mungu. Nataka niongee kitu kimoja kwamba mtu anaposema nimempokea Yesu au nimempata Yesu, basi anatakiwa atambue vitu hivi hapa kwamba Yesu sio lile jina, sio lile jina lenye herufi nne. Hapana, Yesu ni mfumo mpya wa maisha au utaratibu mwingine wa maisha. Kwa unaposema nimempokea Yesu, manake uwe umepokea utaratibu mwingine wa namna ya kuishi, namna inavyotakiwa kuishi, kuongea, kuenenda, namna inavyotakiwa kutenda mambo. Uwe ni mtu wa namna nyingine. Ndio maana watu wengi sasa unakuta wanasema nimempokea Yesu, lakini bado anabaki kuwa mlokole fulani hivi wa hovyo sana, mwenye tabia za hovyo sana, au unaona vile alivyokuwa mpagani ndivyo alivyo hata sasa anapojiita kwamba ameokoka. Kwa sasa Yesu sio zile herufi nne. Yesu sio zile herufi zilizoandikwa pale nne zile, kwamba huyo ukizishika zile kwamba ndo nimempokea Yesu au nimemshika Yesu. Mtu wa Mungu, unavyosema nimempokea Yesu, unatakiwa uwe unatambua kabisa kwamba Yesu ni mfumo. Yesu ni badiliko la tabia, badiliko la maisha, badiliko la kila kitu ambacho ulikuwa unakitenda. Huyo ndio Yesu. Anaposema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, manake sio lile jina likae ndani yetu, hapana, manake tabia za Yesu Kristo zikae ndani yetu sisi. Alafu na sisi tukishaziweka zile tabia ndani yetu sisi, ndipo tunapokuwa tumeshaingia ndani yake yeye. Anaposema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, manake zile tabia za Yesu Kristo zikishakuwa zimekaa ndani yetu, tayari anakuwa ni Yesu Kristo ameshakaa ndani yetu. Hivyo mtu wa Mungu, ninataka nikwambie kwamba kuokoka au kumcha Mungu au kumpenda Mungu ni kubadilisha maisha, ni kubadilisha tabia. Lakini unakuta watu wengi sasa yuko na tabia zile zile na maisha yale yale na mambo mengi anakuwa anayafanya kwa namna ile ile ambayo alikuwa akifanya zamani, ila bado atabaki kujiita nimeokoka, Mpentekosti, naenda mbinguni, tutamuona Yesu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba neno la Mungu ni kweli yote, neno la Mungu si la uongo. Kwa hiyo kumpenda Yesu unakoweza kukusema au kumuona Yesu unayeweza kusema, yeye ndiye aliyesema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Manake pasipo nguvu za kuuteka huo ufalme wa Mungu hautaweza kuuteka ufalme wa Mungu. Utawezaje kuuteka ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha kwenye ulimwengu ambayo ulikuwa ukipambana nayo na uliweza kuyashinda. Hayo mambo ndiyo yatakayokupa ishara ya kwamba kweli ninaweza kuuteka ufalme wa Mungu, kwa sababu unakuta tamaa ya zinaa imekusumbua sana, lakini umeweza kuishinda. Umeweza kuishinda kwa neno la Mungu, kwa ibada, kwa maombi na kwa kusikiliza sana mahubiri yanayotuongoza. Kwa hiyo unakuta kitendo cha kuishinda hayo tayari wewe unakuwa umeshinda. Sasa kuna vitu vingi kushinda tamaa za ulimwengu, mambo ya kidunia mengi yanayotusonga kwenye dunia hii hapa. Kwa kuyashinda hayo ni ishara tosha sana ya kwamba ni dalili nzuri ya kwamba unaweza ukashinda. Yaani ile pale huwezi kushinda mambo ya ulimwengu pasipo nguvu. Huwezi kushinda mambo ya ulimwengu pasipo nguvu. Na mtu wa Mungu ni kwamba hizo nguvu sio kwamba atakushindia Yesu peke yake, hapana, ni lazima na wewe uonyeshe ushirikiano wa kutaka kushinda, kwa sababu bila kuonyesha ushirikiano wa wewe kutaka kushinda pamoja na Yesu kukushindia, ila utajikuta kwamba hautashinda wala hauwezi kushinda. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amen.